حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من البدع والضلالات والنار. عباد الله، ndugu zangu katika iman, ninawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio watakaofuzu, ndio watakaofaulu mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khutba yetu ya leo tutazungumzia al-istiqamatu ala dinillah, kusimama sawa sawa, kuwa na msimamo katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hususan kwa wale wazazi wetu, wazee wetu, baba zetu, babu zetu, tunawanasihi wamche sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wao ni moja kati ya sababu aidha kuongoka kizazi, jamii tulionayo, au kupoteza mwelekeo. Wao ni moja kati ya sababu. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewazungumzia watu waliopotoka, watu waliopotea na kupoteza mwelekeo, biqaumin dhallu bisababi ma kana alayhi abauhum min alfasad. Kuna watu walipotea zamani kwa sababu ya kuwafuata wazee wao, na wazee wao walikuwa katika fasadi, katika Uharibifu wa hali ya juu. Ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema ndani ya Suratul Baqara, wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allahu qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana awalau kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wala yahtadun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia watu waliopotea zamani, anasema wakiambiwa fuateni yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyateremsha katika mwongozo wa sawasawa, wanasema sisi tunayafuata yale ambayo tumewakuta nayo baba zetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hata kama hao baba zao walikuwa katika dhalal, hata kama hao baba zao walikuwa hawafahamu chochote, la yaqiluna shay'an, hawafahamu chochote wala hawakupata mwongozo wa sawasawa, wala yahtadun, watawafuata. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema tena katika Suratul Maida, wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah, wanapoambiwa njoeni sasa katika yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyateremsha, wa ila rasul, njoeni kwa mtume awafahamishe. Qalu, wanasema hasbuna ma wajadna alayhi abaana, sisi tumetosheka na yale ambayo tumewakuta nayo baba zetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam awaambie kuwa awalau kana abauhum la ya'lamuna shay'an wala yahtadun, hata kama hao baba zao hawakuwa ni wenye kujua chochote wala hawakupata mwongozo sawa, watafuata. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watlu alayhim naba Ibrahim, wasomee wao habari ya Ibrahim alayhi salam. Idh qala li abihi wa qaumihi, pale Ibrahim aliposema kumwambia baba yake na watu wake, ma taabudun, ninyi mnaabudia nini? Qalu, wakasema na'budu asnaman fanadhallu laha akifin, sisi tunaabudia masanamu na haya masanamu sisi ni wenye kulazimiana nao. Hawa masanamu ambao ni miungu wetu tutalazimiana nao, tutadumu nao. Angalia, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaonyesha namna gani watu walipoteza mwelekeo watu wa zamani kwa sababu ya baba zao. Nabii Ibrahim alayhi salam akasema, qala hal yasma'unakum idh tad'un, je, hayo masanamu yanawasikia pale mnapoyaomba? Au yanfa'unakum au yadhurrun, au yana manufaa, kuna manufaa yanawapa, kuna manufaa yoyote mnayapata kupitia wao, au kuna madhara yoyote mnayapata kupitia wao? Angalia majibu yao, wakasema qalu, wakasema bal wajadna, bali sisi tunafanya hivyo kwa sababu tumewakuta baba zetu wakifanya, tumewakuta baba zetu wakifanya. Allahul musta'an. Na sehemu nyingine katika aya, wa idha fa'alu fahishatan, wanapofanya maasi uovu wale washirikina wa pale Makka walikuwa wakifanya ibada ya tawafu wakiwa uchi, kisha wanasema sisi tunafanya hivi kwa sababu tumewakuta wazazi wetu wakifanya hivi. Wallahu amarana biha, na Allah ametuamrisha. Sasa Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambie qul inna Allaha la ya'muru bil fahshai, Allah subhanahu wa ta'ala haamrishi uovu. Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun, hivi ninyi mnamsemea Allah yale ambayo hamyajui? Kwa nini mnamzushia Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini mnasema katika yale ambayo hamuyafahamu? Ndugu zangu katika imani, hii ni hatua ya kwanza ya muhimu ya kuizingatia, kwa sababu kuna hatua nyingi sana za kuwa na msimamo wa sawasawa katika dini ya Allah. Hatua ya kwanza, tunawanasihi sana wazazi wetu, baba zetu, babu zetu, wasimame sawasawa katika dini ya Allah, kwa sababu wakipinda wao ni sababu kubwa pia ya kupinda kizazi na familia zao. Lakini wao wakinyooka wakasimama sawasawa, itakuwa ni sababu kubwa pia na sisi kusimama sawasawa. Angalia, watu wengi walipotea kwa sababu tu ya baba zao. Ndugu zangu katika imani, faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, li Abi Talib, kumwambia Abu Talib, ya ammi, e ammi yangu, qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah, kanusha miungu yote ambayo haipaswi kuabudiwa, nathibitisha kuwa Allah peke yake ndiye anayepaswa kuabudiwa. Kalimatan, hili ni neno ambalo endapo utalisema, uhaju laka biha inda Allah, ashhadu laka biha inda Allah, nitakutetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anakuja kwa ammi yake Aba Talib, wakati huo pembeni kwa Abu Jahl wa Abdullah ibn Abi Umayya. Faqala Abu Jahl wa Abdullah ibn Abi Umayya, ya Aba Talib, atarghabu an millati Abdul Muttalib? Abu Jahl na Abdullah ibn Abi Umayya anasema, ewe Aba Talib, hivi unataka uiache uitenge mila ya mzee wako Abdul Muttalib? Falam yazal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ikawa Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuacha kufanya juhudi ya aridhuha alayhi, akimuhimiza baba, sema la ilaha illa Allah. Hili ni neno la mwisho ambalo kwamba endapo utalitamka utapata salama, na mimi nitakutetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayaudani bitilka almaqala, wakati huo Abu Jahali na Abdullah ibn Abi Umayya wanamrejesha kule kule, bana wewe unataka uache mila za wazee. Angalieni mtihani. Lakini ilikuwaje? Hatta qala Abu Talib akhira ma kallamahum huwa, mpaka inafikia hatua Abu Talib anasema huyo mnayemgombea yeye huyo ala millati Abdul Muttalib, rasmi anakufa katika mila ya ushirikina, mila ya wazazi wake, na si mwingine ni Abdul Muttalib. Astaghfirullah fastaghfiruhu. Alhamdulillahi alimi sirri wal jahri wa qasimil jababirati bil izzi wal qahri wa min ayatihi an taquma as-sama'u wal ardu bi amrihi ahmaduhu ala al-qada'i hulwihi wa murrihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah iqamatan li dhikrihi wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'uth ila al-khalqi fi barrihi wa bahrihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ndugu zangu katika imani, tumekuja kuona ammi yake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aba an yaqula la ilaha illa Allah, amekataa kabisa kusema la ilaha illa Allah, akaona bora afe katika mila, katika dini ya wazee wake. Kifo kibaya mno amekufa. Yote ni kwa sababu ya sisi wazee Sisi mababa, sisi mababu hatutaki kusimama sawa sawa. Je, familia zetu zitasalimika? Kwa sababu wao ni moja kati ya sababu ya familia zao kutengenekewa. Siku moja wakati nimeingia saluni na mwanangu mdogo wa kiume kwenda kumnyoa, nikamkuta mzee pale ameingia saluni pamoja na mtoto wake wa kiume pia. Yule mzee amenyoa nywele upande wa huku na akanyoa upande wa huku, kisha anamwambia kinyozi, "E bana, unamuona mwanangu huyu? Mnyoe kama mimi." Angalia baba huyo anamwambia kinyozi, mnyoe mwanangu kama mimi, na ikawa amemsimamia kinyozi. Hapa bado pitisha hivi kidogo, mpaka yule kinyozi akakasirika sana, akasema, mbona nifundisha kazi mzee? Sema, yani ninavyotaka mimi ni umnyoe mwanangu kama vile ambavyo mimi nimenyoa. Huyu ni baba. Watoto wake huyu watapoteza mwelekeo, kwa sababu baba mwenyewe amepoteza mwelekeo, isipokuwa nusra tu ya Allah. Lakini mtoto kama atafuata njia ya baba, mtoto atapoteza mwelekeo, kwa sababu baba ananyoa huku, ananyoa huku, anaacha nywele kati, kama jogoo ambaye anataka awike asubuhi. Sasa mtoto unamlea katika malezi gani? Katika maadili gani? Ndugu zangu katika imani, ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa katika ushirikina kwa sababu tu wazee wangu tumewakuta hivi, na ndivyo hata masufi walivyo. Lazima tuzungumze ule ukweli. Masufi unapowaambia haki ukawaambia ukweli, utasikia shekhe wangu, shekhe wangu, babu yangu si baba yangu. Chukua haki, achana na babu yako au shekhe wako. Hivi hata kama shekhe wako anakupotosha, anakupindisha katika njia ya sawasawa, utamfuata? Haitakiwi iwe hivi. Na kwa kumalizia, ndugu zangu katika imani, akhraja al-Imam al-Bukhari an Anas radhiyallahu anhu kana ghulamun yahudiyun yakhdumu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa kijana mmoja wa Kiyahudi akimtumikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Famaridha, kijana yule Allah subhanahu wa ta'ala akampa mtihani wa maradhi. Sasa wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam faatahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yauduhu, ikawa amemtembelea Mtume sallam kumuona ni mgonjwa, na inatakikana na sisi pia tuwe tunatembelea wagonjwa kwa sababu ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamtembelea mgonjwa yule ijapokuwa si Muislamu na baba yake si Muislamu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtembelea. Faqa'ada inda ra'sihi, akakaa mbele ya kichwa chake, usawa wa kichwa chake. Faqala lah, jambo la kwanza hakumwambia pole, akamwambia aslim, silimu bana, uko katika maradhi. Hata ikitokea Allah subhanahu wa ta'ala amekuchukua, basi akuchukue katika hali iliyokuwa salama zaidi. Aslim, silimu. Kijana alifanya nini? Na waonyesheni nguvu ya wazazi. Kijana alichofanya, fanadhara ila abihi wa huwa indahu, ikawa anamwangalia baba yake kana kwamba anamuuliza baba, ni silimu, nimsikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam? Faqala lahu, baba yake akamwambia ati Abal Qasim alayhi salatu wasallam, msikilize, mtii baba yake Qasim huyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fa aslama, kijana hapo hapo akasilimu, akaingia katika Uislamu. Fakharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa huwa yaqul Alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar. Anatoka Mtume sallallahu alaihi wasallama huku anasema sifa njema, ninamhimidi Allah ambaye amemuokoa kijana huyu kutokana na moto. Ndugu zangu katika imani, Sheikhuna Ibn Uthaymeen rahimahullah katika kutia kidogo maelezo akasema hapa inaonyesha namna gani mtoto amesilimu, lakini sababu baba kamruhusu. Baba kamruhusu. Baba asingelimruhusu huenda ikawa ni mushkila, lakini baba amemruhusu. Lakini Ibn Uthaymeen katika maelezo akasema, lakini cha kusikitisha huyu baba yeye hakusilimu. Subhanallah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.